Bokotoramandere de dosa katayato toramasanta. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako, tunakushukuru kwa neema yako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atupe neema ya kupokea jioni ya leo, na tunaomba nguvu yako ikadhihirike katikati yetu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu unajishughulisha sana kwa mambo yetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya upako wa uponyaji. Tunakushukuru kwa nguvu yako unayoiachilia, na ninakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko pamoja nasi. Mungu abariki watu wako, hata wengine watakaokuja, watakaotukuta. Tunaomba Mungu ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu naomba, amen. Mungu anazileta karama ili zifanye kazi. Kwa hiyo tubidi tu na lengo ni jinsi ya kukua katika udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu, jinsi ya kukua katika udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Na kwenye Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza anasema, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Tafsiri ya King James inasema, kwa habari ya karama za Roho sitaki muwe wajinga. Kwa hiyo maandiko yanasema tusiwe wajinga. Ndio Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Takeni sana, kule kutaka sana kunatokana na maarifa. Ukijua karama fulani ukaanza kuitaka sana, kwa hiyo maarifa. Lakini pia kuna eneo la tatu, maombi. Maombi, kwanza kuziomba zile karama zifanye kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mengine tutakuja kuelezana tutakapokuwa tunagusa hilo eneo. Sasa niende pale nilipoishia Jumapili. Tulianza kuangalia kundi la kwanza la karama za ufunuo, na nilisema karama ni nini? Karama ni kipawa cha neema. Neema manake kupewa upendeleo usiostahili. Neema manake kuwezesha kiungu. Mungu anapokutumia kwenye karama fulani ni kwa neema, kuwezesha kiungu. Mahali pengine hata unaweza ukajiona ustahili haufai, lakini ndio wewe anakupa neema ya kutumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada ameletwa kwenye saa 5 na jicho moja limepofuka, ili moja ndio lilikuwa linaona. Sasa wamechunguza kwamba kuna tatizo limejitokeza, inabidi akafanyiwa operation nje. Kwa hiyo tulikuwa na mchungaji Prosper Matovu, tukamwombea, na tulipomwombea tukamuuliza anaona nini. Lile jicho ambalo lilikuwa lina nani likaanza kuona tofauti kuliko vile alivyokuja. Kwa hiyo nikamwambia ni vizuri aje kwenye semina. Uponyaji mwingine kupitia karama za Roho Mtakatifu zinapotenda kazi zinaweza zikarahisisha. Naona kama amechelewa ajaja, lakini nafikiri labda hata kesho anaweza akaja. Kwa hiyo nakutia moyo, waalike wagonjwa mbalimbali, tutakuwa na maombezi maalum kwa ajili ya kuwaombea, bila kujali mtu ana tatizo gani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo tulianza na karama ya neno la maarifa. Katika zile karama za ufunuo ni tatu: neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho.
Hii karama ya neno la maarifa ni kipande cha maarifa ya Mungu anachopewa mwamini na Roho Mtakatifu juu ya mambo yaliyopita au yaliyopo. Na neno la maarifa linaweza kuwa kipande cha mwangaza au ufahamu unaopita kawaida ya asili juu ya mazingira au kweli fulani bila msaada wa kibinadamu. Kanisa fulani kule Marekani zamani za kale, kuna mama mmoja alikuwa na binti yake, binti yake akapotea, na ikawa ni miaka nenda rudi amepotea. Kwa na kikundi cha wakina mama wanaomba kanisani, na yule mama aliyepotelewa na mtoto alikuwa anashiriki kwenye maombi. Alafu mama mmoja akatoa neno la maarifa kwamba yule binti ataandika barua na baadaye atakuja. Sasa taarifa zikamfikia mchungaji na watu fulani, wazee wa kanisa akasema, hii je, asipokuja itakuwaje? Wakamwendea mchungaji. Inabidi mchungaji aseme kwamba ule ufunuo uliotolewa sio wa Mungu. Bahati nzuri mchungaji alikuwa anatembea kwenye vipawa na akawa na hekima ya kushughulikia lile tatizo. Akasema ule ufunuo ulisema mwezi mmoja, kabla mwezi mmoja yule binti atakuwa amerudi na ataandika na barua. Kwa hiyo mchungaji akasimamisha zile vurugu zilizotaka kutokea, akasema tusubiri kwanza. Baada ya muda barua ikaja kutoka kwa binti yake kumwandikia mama yake kwamba yuko sehemu fulani. Na baada ya muda yule binti aliyepotea akaonekana, akaenda kwa mama yake, na alikuja na mtoto. Kwa akaelezwa mazingira yake ya kutekwa na huko alikokuwa amefichwa. Na Jumapili iliyofuata yule binti akaomba sala ya toba, akampa Yesu maisha yake. Hiyo ndio inaitwa ni neno la maarifa. Na wakati mwingine neno la maarifa linafanya kazi kwa karibu na neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilisema hii karama ya neno la maarifa haitwi karama ya maarifa, ni karama ya neno la maarifa. Maana yake ni kipande, ni kisehemu kidogo, kipande fulani Mungu anakugawia, anakupa. Na haya sio maarifa ya elimu ya kawaida. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, naomba tusome Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 16. Wafalme wa Pili, huu ni mfano wa utendaji wa karama ya neno la maarifa. Wafalme wa Pili 6 alafu ni mstari wa 8 mpaka 16. Hebu nisome ili tupate picha. Jumapili sikusoma. Mstari wa 8 nasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu, naposema mtu wa Mungu ni nabii Elisha. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakokushukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Manake ilikuwa mara nyingi, kwa sababu ya nabii anampa neno la maarifa.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, "Je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?" Mmojawapo wa watumishi wake akasema, "La, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala." Kwa hiyo Elisha alikuwa anapewa siri za mfalme, yale maneno yake ya kwenye chumba chake cha kulala, mahali pa siri pale, ndiye aliyekuwa anatoa hizo siri kupitia karama ya